Simba na performance nzuri. Ukiangalia michezo yote tuliocheza, tuliofungwa, tuliostari na tulioshinda, Simba imecheza mpira mzuri. Unaona kabisa Simba ina kitu, ina wachezaji wazuri. Kwa mimi naiona Simba sisi tushaingia robo finali tayari.
Nipe mahesabu mepesi, maanake umeniambia hapo wawili experience na wewe mnaondoka. Nipe sita unachukua kwa nani na nani mahesabu mpaka wewe unakuja kuongoza kundi.
Kwanza tuna pointi, yani tuna pointi zote za hapa nyumbani, zote za kwetu sisi.
Maanake za experience unayo
Yani hapa toki mtu. Zote expense tunayo, sijui
Stade Malien.
Petro,
Petro, sijui Atletico Petro, sijui tunayo, yule mwingine sijui nani
Stade Malien.
Stade Malien.
Stade Malien.
yule si tunazo, yani zote pointi 9 za hapa si tunazo.
Tisa hapo hazina mjadala.
Hazina mjadala. Tuna pointi, tuna sare kule mbili, tuna sare mbili za Atletico nani?
Nipige za nje kule.
Derwan.
Petro
Ya Petro Atletico sijui nani, tuna sare naye kwake.
sare
Huyu mwingine tuna sare naye kwake.
experience
Kidogo expense anaweza kanisumbua kwake, kufanya katufunga kwake. Kwa hiyo na pointi 10 na ngapi hapo? 11 tayari nazo kibiboni. Mimi tayari nimeenda. Sasa ndugu zetu sasa wa Jangwani, kundi la kifo. Kwanza sio kama kundi la kifo, sikiliza.
Kundi la kifo.
Sio kama Yanga tunaidharau, hatuidharau. Hii Yanga ili kundi alokopo Yanga, kuna Yanga mimi ningeiona ningesema Yanga anapita. Ile Yanga ya Mayele hapo una Aziz Ki, huko una Pacome, una Aucho. Yanga anapita. Sio Yanga hii ya Doumbia, uongo.
Mm?
Sio Yanga hii ya Doumbia, uongo.
Dombi muamini.
Ipo Yanga kweli, mimi ningesema Yanga inatoboa. Ipo Yanga hiyo. Yanga hiyo ipo. Na hata yaani mimi nakwambia ipo Yanga, ningesema Yanga ingetoboa. Tuache unafiki, ipo Yanga. Sio Yanga hii unasteka eti steka na Boeli. Boeli akamfunga eti Boeli akamtoa wale nani wale Farabati.
Kafunga Al Ahly.
Acheni masiara. Kuna ule kwenye wanasema kuna ule umoja wa Uarabu upo. Wana undugu, wana umoja wao.
Kumbe wana umoja wao wale.
Kuna muda anakaa na wateta Yanga, sasa wamekaa watatu wanateta Yanga. Allahu Akbar. Kazi wanatetwa sasa Yanga. Wana umoja wa Makonde hapo peke yao. Wote weupe Waarabu. Wanakaa kikao wenyewe wanawateta utatu.
Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mashallah, mashallah.
Kuna muda sasa inafika mpaka Mwarabu mwingine anatengwa, wanakaa wawili tu, Farabati na National. Wanakaa wanaitega.
Ilali sasa nyinyi weusi kaeni pembeni.
Wanatengwa wale wengine wale. Wanakaa wale wawili sasa. Ndio zinapigwa kunuti pale. Yanga atapita wapi? Yanga atapita wapi? Ujue acheni masaa na mpira. Si mimi niliwashauri, dele mimi nilishauri. Yanga ingejitoa mapema. Kama kina Uchizifunga nyewe mmepita kwa figisu figisu, kina Uchizivunga. Figisu figisu goli chuma imefungwa imekataliwa. Utamweza Farabati? Jamani acheni masaa na mpira. Ila sisi tunashukuru.
Wana Ali pale.
Sisi Yanga wanaenda kutia aibu nchi.
Eh?
Ala Ali vipi?
Yanga wanaenda kutia aibu nchi. Mimi nakwambieni Yanga ndio wanaenda kutia aibu nchi. Hamjawahi kuona timu inatoka na pointi 2 makundi ndio msimu huu.
Wanachukua pointi 9 za nyumbani.
Yanga wanaenda kutoka na pointi 2, hawana timu msimu Yanga yaani pointi 2 wanaenda kutoa sare hapo kwa Mkapa wanatoa
Wanazipata wapi hizo pointi 2?
Timu wana Celestine Ecua.
sare. Kuwa wapi ndugu yangu? Wewe dede mpira unaujua. Wewe mpira unaujua, wewe mpira unangoja, wewe mpira unaujua, wewe mpira unaujua.
Balaa yupo pale.
Hivi angalia Yanga, fanya tathmini ya Yanga michezo yote aliyocheza yote ya msimu huu, kufungwa, kusare, kushinda yote. Piga statistics za mpira, unaona kabisa Yanga kiwango cha uwanjani kimeshuka. Ila tukiacha unafiki, Yanga uwanjani unaona kabisa Yanga imeshuka. Mtibwa juzi hapa kijasho, Mtibwa juzi kijasho ndo Farabati. Mtibwa kijasho kimeshuka ndo aje Waarabu wale wamecharuka. Washasoma kunuti kwa uje uwatoe. Mimi nipo hapa. Yaani Mwarabu ashasoma kunuti uje umtoe hapa. Kwanza sisi tunashukuru kupangiwa Waarabu wote. Nashukuru Mungu. Waarabu wote mimi nashukuru. Mimi najua hapa tutakuja kujua kweli.
Tende tu unakula.
Wana kiongozi kweli yupo?
Lakini Yanga alishamtoa Mwarabu Belouizdad.
Kiongozi anahusiana nini hapo kiongozi sasa?
Wewe ngoja kwanza. Unasemaje?
Yanga alishamtoa Belouizdad hapo.
Ndio maana nimekuambia ipo Yanga hiyo, sio hii. Ipo. Mimi sibishi. Yanga kweli ipo. Mimi kuna Yanga, mimi kipindi kile Yanga Aziz Ki ipo, kachachamaa Aziz Ki. Aziz Ki kachachamaa. Chama na nani Pacome kachachamaa. Mayele ipo mbele kachachamaa. Yanga angepita ili kundi. Una timu gani?
Fainali ugenini wanatoa goli moja hiyo.
Una Yanga hiyo timu ipo. Yanga una timu gani wa kuwatoa Arabu? Una timu gani? Una Boeli. Mbele una Dube. Dube mbele ndio steka Dube kwa mtoe nini Farabati. Wewe, mimi naacha kushabikia mpira. Naondoka. Naacha steka Dube umte Farabati. Mimi naacha kushabikia mpira. Na hapa naacha.
Ushabiki tena.
Sishabiki mpira. Yaani Yanga akipita ile kundi mimi naacha kushabikia mpira. Hamtoniona navaa jezi ya Simba, sivai.
Eh?
Unaendelea na shughuli zako za kulima madafu.
Yanga akipita, naendelea na shughuli zangu za kuuza viwanja. Yanga akipita ile kundi, naendelea na shughuli zangu za kuacha. Sivai jezi, sishabiki mpira tena. Ili kundi apite la kifo hili. Farabati kakasirika.
Usinene Kamara.
Wewe umesemaje mzee Mwanza?
President yupo kule.
Ndio ulisema wewe, ulisema kiongozi nimemuuliza.
Nimesema hivi. Hapa Yanga sasa ndio tutakuja kujua kwa na kiongozi kafa au hawana hapa.
Kwa nini?
Yaani picha tu unaiona. Timu yenye kiongozi kafa apangiwe kundi hili. Waache kupangiwa na vitimu vidogo vidogo.
Rivers United pale
Wana
Kumbe
alikuwepo.
masiala nini?
kule ukiwagata timu ikiwa na kiongozi kafu inakuwa kidogo
Ukiwa na kiongozi kuna National Money Nation, National alivyokaa. Wamewekwa kwenye peji yao. Wanaangalia kibonde nani kapangwa. Hapa kuna Yanga kwa National. Ndio timu zenye viongozi kule. Uona kiongozi anapangiwa Arabu wote timu ngumu.
Yaani Yanga, yani kiongozi wa hali anasema Yanga kibonde.
Nisikilize, narudia. Kama una kiongozi huwezi kuwekwa kwenye kundi gumu kama lile. Kama una kiongozi kafu hauwezi kuwekwa kwenye kundi gumu kama lile. Unatengwa hivi pembeni. Hapo anakuwa kibonde nani anawekwa? Kibonde nani anawekwa? Yanga alivyofanywa. Yes, ana kiongozi. Ili kutuzilisha kwamba hana viongozi na maana amewekwa kundi lile. Waarabu watupu wote, wana umoja wa Waarabu wakikaa kazi wanao, wanasoma kunuti tu muda wote kunuti. Kunuti zinapigwa, Yanga hatoki. Yanga hatoki.
Umefurahi?
Yanga kwanza nimeenjoy. Kuona Arabu afu Makonde peke yake nimeenjoy. Sadaka ubao, si Waarabu tunasema sadaka ubao. Waarabu sisi Waarabu weusi tunasema sadaka ubao ndo sisi hapa. Yeah.
Weka.
Kwa wengine sasa Singida na Azam.
Singida ngoja kuna kitu. Mimi Singida naombea ivuke. Azam naombea ivuke kwa heshima ya nchi. Singida avuke, Azam avuke kwa heshima ya nchi, Simba avuke. Yanga sioni. Siombee Yanga mabaya, ila kwa ile kundi sioni Yanga kuvuka. Sio kama naombea mabaya,
Si kwa heshima ya nchi.
Kwa heshima ya nchi.
sijasema naombea mabaya, ila sioni hatima ya Yanga sioni.
Heshima ya nchi. Heshima ya nchi.
Sijasema kwa heshima ya nchi. Siombei mabaya. Sioni Yanga kuvuka. Sioni.
Niambie.
Kwa hiyo sitaki yani kupoteza dua zangu bure ziende bure. Unajua la dua uombe itokee. Sasa unaomba dua iende ya nini? Si bado tu niache tu, sasa niombea nini? Ingekuwa hapo naombea unajua Yanga anavuka kwa anapita. Pale namwombea Singida avuke. Amen. Tunasema Azam avuke, amen. Simba avuke. Yanga tunamwachia Allah.
Kwa hiyo Matatu anaipeleka Simba robo finali.
Yanga tunamwachia Allah, eh?
Matatu anaipeleka Simba robo finali.
Sasa wewe unavyoiona Simba sio matatu.
Dimitar Pantev.
Sikiliza, mpira elimu. Mpira education, football is education.
Ndio msimu wake wa pili tu. Klabu bingwa na mara yake ya kwanza hii.
Hey, listen to me.
Haya.
Football is education, mathematical and science in the football. Wewe ukiangalia Simba unaona kabisa hapa science inatumika. Wewe ukiangalia sisi Simba tuna uwezo, umeona Simba ilivyo. Kocha anaweza akaamka akakuwekea namba 9 pale Soa. Morris Ibrahim cheza namba 10. Pembeni huku anacheza Mtare, pembeni Mpanzu. Shughuli imeisha. Lete Bayani. Sio national, sio national, sio express.
Maema yuko nje.
Wewe nimekwambia hapo namba 10 anacheza yule mtoto Morris. Huku una Mtare, huku una Mpanzu, kule juu una Soa alipo mbele namba 9.
Lete Bayani.
Shughuli imeisha.
Kibu Denis yuko nje.
Leta hapo una yule mtoto Mligo ashachanganyikiwa. Tumemsahau si kama kuna mtoto Shabalala, tushasahau.
Juzi kama mchezaji bora.
Mligo. Wewe Mligo mimi nimkumbuke Shabalala. Kwanza Shabalala angekuwepo Simba, narudia Shabalala angekuwepo Simba kwa anacheza mbao ndefu.
Shabalala kama mchezaji bora.
Kwa yule mtoto Antonio Mligo.
Juzi kama mchezaji bora.
Shabalala angekuwepo Simba mbao ndefu kwa mtoto Antonio Mligo. Kwanza ana akili ya mpira na experience, hapo ana uwezo, ana tani, ana kila kitu. Ana.